Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakina mama, haleluya. Nilifikiri wakina mama wangesimama na kushangilia, lakini wakina baba, haleluya. Wakina mama, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakina mama tumeiga kwa baba. Amina. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Amina. Ninayo furaha kubwa asubuhi ya leo kusimama mbele yenu. Amina. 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 Basi naomba twende tukajifunze maneno ya Mungu. Basi kwanza, awali ya yote, napenda nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha tumekuwa wazima wa afya njema na tumeiona siku hii ambayo tulikuwa tukisubiria kwa siku nyingi, kwa mwaka mzima tulikuwa tunajipanga wakina mama, lakini Mungu tunamshukuru ametuwezesha tumeiona siku ya leo wakina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wakina mama ni jeshi kubwa. Amina. Basi ninamshukuru Mungu wangu ambaye ametuwezesha na nimesimama mbele yenu, nimepata kibali kutoka kwa Bwana na nimepata kibali kutoka kwa kina mama. Wamenichagua kuwa mama, tunaomba katika sikukuu yetu utasimama, utatulisha neno la Mungu. Mungu awabariki kwa kunipa heshima kubwa. Pia napenda kumshukuru mchungaji wangu, mume wangu mpendwa, nimpendaye, ambaye ameniombea kwa siku zote hizo. Aliposikia kuwa nitasimama aliniombea na huwa ananiombea mara nyingi. Mungu ambariki mchungaji wangu. Amina. Na ninamshukuru, nawashukuru pia na wakina baba wote ambao wamewezesha wakina mama waweze kufanikisha, maana bila nyinyi tusingefanikiwa. Yawezekana hata hizi hela tulikuwa tukiomba kwenu. Amina. Amina. Kwa hiyo Mungu awabariki, tunalitambua hilo, maana nyinyi ndio vichwa vya nyumba hizo zetu. Kwa hiyo tunawatambua. Amina. Mmetuwezesha, mlikuwa mnatuombea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pia napenda kushukuru hata kwa familia zetu, watoto wetu walikuwa wakituombea, walikuwa wanatutia moyo. Mungu awabariki sana. Wameshiriki kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine kuwa pamoja nasi katika sherehe hii. Pia napenda kushukuru hata kwa kanisa nzima. Mungu awabariki. Tunautambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Basi ninaomba tuendelee sasa na somo letu. Japokuwa somo nikamwambia mhubiri tulikuwa kumbe kuna mambo fulani ambayo alikuwa akitaja mistari na mimi ndio niliyoiandika habari alizokuwa anasema, na mimi nikawa nasema sasa namaliza, lakini roho ni yeye yule. Amina. Amefundisha, mtaona amejirudia, lakini hatukukaa pamoja wala hatukuwasiliana, lakini roho ni yeye yule. Mungu atafanya namna, atafundisha kwa namna moja au nyingine, lakini yote ni ya baraka. Mungu awabariki. Maanake mkiangalia mliokuwepo hata kichwa kinafanana fanana, hata maandiko mengine ni mistari ile ile, sura ni ile ile, maandiko ni yale yale, lakini Mungu kadri atakavyotumia kila mmoja, mlipokee katika hilo. Basi kichwa cha somo nimeandika kujitambua kwa mtumishi wa Mungu. Kujitambua kwa mtumishi wa Mungu. Ili Mungu aweze kila mtu ajitambue. Japokuwa leo ni siku ya wakina mama, lakini nikaona nikiandika kujitambua kwa mwanamke nitakuwa nimependelea upande mmoja. Kwa mtumishi wa Mungu, kwa wote, japokuwa litabezi kwa kina mama, Lakini linahusu kwa kanisa kujitambua kwa mtumishi wa Mungu. Mtu ukijitambua kuwa we ni nani, utafanya sawasawa na vile Mungu anavyohitaji. Mtu ukijitambua kuwa wewe ni nani, utafanya sawasawa na vile atakavyokutumia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Basi tutakwenda kusoma kitabu cha Esther. Ufungue Esther 4 mstari wa 12 hadi wa 17, halafu moja afungue Yeremia Esther sura ya 4 mstari wa 13, wa 12 hadi 17, Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 22. Atakayepapata naomba asome.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Amina. Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 22.
Yeremia 9:17 mpaka 22, maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na waje wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kukatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. 22. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama kozi juu ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakaye kusanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaeleza historia kwa kifupi. Taifa la Israeli. Taifa la Israeli walikuwa ni tunasoma kwa ilikuwa ni taifa teule. Lakini Waisraeli walikuwa kila wakati walikuwa wakimkosea Mungu, lakini walipokuwa wanamkosea Mungu, adhabu waliokuwa wanapewa walikuwa wakienda utumwani. Na taifa la Israeli baada ya kutoka Daudi, utawala wa Daudi, Kuna mwanaye aliyebadili baada ya kutoka Sulemani, kuna mtoto wa Sulemani akabadili, lakini huyu falme zikagawanyika, zikatoka falme mbili. Yuda kusini ilitokea kabila mbili, Yuda na Benjamini. Alafu kaskazini kukawa kuna makabila 10. Sasa hawa watu hawa wa kaskazini kabila 10 walikuwa wakimkosea Mungu, walikuwa wanachukuliwa utumwani wanaenda Babeli. Lakini hawa wa kusini, hawa makabila mawili walikuwa wakimkosea Mungu wanaenda Ashuru. Sasa basi hawa watu walikuwa kila wanapomkosea Mungu wanaenda huko. Lakini walipokuwa, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanapomwabudu Mungu walikuwa wanajitambua, japokuwa tuko utumwani, lakini yupo Mungu aliye hai. Na ndio maana tunasoma wakina Danieli walikuwa wakifanya mambo yale wakimwomba Mungu wakiwa utumwani. Hawakuwa Israeli, walikuwa wakiwa utumwani. Wengi tunawasoma akina Ezekieli walikuwa wanakuwa utumwani huko Babeli. Ezekieli alikuwa ameenda Babeli, lakini tunayaona mambo makubwa aliyokuwa akiyatenda akiwa utumwani, hakuwa nyumbani. Wakina Ezra wameandikwa, lakini walikuwa utumwani. Baadaye wakawa wanaomba ruhusa ili waende wakajenge nyumba ya kuabudia Bwana. Wamekwenda, wamekwenda, aliyekuja kuwaruhusu warudi Yerusalemu alikuwa mfalme Koreshi. Ndio huyo alitambua Mungu wanayemwabudu akawaruhusu warudi. Amina. Kwa hiyo Esther alikuwa na nini? Wayahudi walikuwa wamechukuliwa mateka, wako huko Uajemi na Umedi. Walipokuwa huko, alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni mjomba wa Esther. Lakini baadaye huyu Esther alipata neema, akachukuliwa na huyu mfalme, akachukuliwa akiwa ni mke wake. Pana historia sitaelezea sana, muda hauniruhusu. Alipochukuliwa akabadili nafasi ya mtu. Alipobadili, lakini yule mfalme hakujua kama ni Myahudi, na mjomba wake alimwambia usijitambulishe kabila. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi kuwa baadaye Wayahudi watakuja kutaka kuangamizwa, lakini kwa kupitia Esther Wayahudi wakapona. Walipokuwa kule, Mordekai aliposikia kuwa wanataka kuuawa wote, yule Hamani anataka wauawe wote, amepeleka taarifa kwa mfalme wake. Lakini Mordekai akajua kuna binti ambaye ameolewa na mfalme, lazima tumpe taarifa, analioneje hili? Baadaye huyu Mordekai akatuma taarifa, taarifa zikamfikia Esther. Esther akasema kama siku haijafika kuingia kule siwezi kuruhusiwa, na mtu akiingia tofauti na utaratibu anauawa. Mimi nina siku 30, nafasi yangu bado haijapatikana. Lakini ndio hapo tuliposoma sasa, anasema Mordekai akasema, uelewe kuwa usipofanya hivyo hakika na wewe utakufa, kwa sababu na wewe ni Myahudi na Wayahudi wote wanatakiwa waangamie, na wewe utakuwa mojawapo. Uelewe hilo, utambue hilo kuwa hutapona. Esther akasema, mnipe nafasi basi, naomba ili niweze kuingia kwa mfalme kinyume, naomba basi mkatangaziane Wayahudi huko kuwa ombeni siku 3. Mkiomba siku 3, na mimi na wajakazi wangu nitaomba siku 3, halafu Mungu akinipa kibali ili niweze kuingia. Haleluya! Mungu akawapa kibali, wakaenda wakafunga na kuomba siku 3, na Esther akafunga na kuomba akapata kibali, ndipo akaingia kwa mfalme kinyume, na mfalme akamsikiliza Esther. Na Esther alipoeleza, ndipo tunaona ushindi wa Waisraeli kupona kwao. Lakini watu wa Mungu, kilichowasaidia ni maombi. Ni maombi yaliyowasaidia, ni maombi. Waliomba, waliomba wakamaanisha, wakavaa magunia wakamaanisha, hawakula siku 3, hawakunywa siku 3, Wakamlilia Mungu, wakamaanisha wanawake wakamuomba Mungu, wakamuomba Mungu na Mungu akasikia. Hakika Esther hata alipokuwa ameonekana tu, mfalme akasema nataka nikufanyie nini? Akasema wataka nikufanyie nini? Bila kujieleza, Mungu akafanya. Mungu anafanya njia hata pasipo na njia. Haleluya. Mungu anatengeneza njia hata pasipo na njia. Mfalme akasema, Ahasuero akasema, Esther, unataka nikufanyie nini? Esther akaeleza haja zake, akaeleza. Mfalme akamsikiliza Esther kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, lakini alijitambua. Alijitambua kwa yeye ni nani. Hata wakati yuko utumwani, hata wakati wako utumwani pamoja na Mordekai, walijitambua kwa wao ni wakina nani mbele za Mungu. Amina. Ukiangalia tena Yeremia alikuwa naye akitabiri watu wa Mungu walipokuwa wanamkosea. Na ndiyo maana Mungu aliinua manabii kwa sababu Israeli ilikuwa inaenda tofauti. Yeremia alikuwa akitabiri namna wana wa Israeli walivyomwacha Mungu. Ndipo anasema ile mstari wa 17, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi, mfikiri ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume waje wanawake watuombolezee, wanawake ambao wenye ustadi wa kuomboleza, ili waje watuombolezee, ili macho yao yatoe machozi, yachuruzike machozi. Mstari wa 20 kama sikosei D, anasema muwafundishe na mabinti zenu wajue nini kuomboleza. Muwafundishe na mabinti zenu waomboleze pamoja na majirani walie. Mstari wa 21 anasema kwa kuwa maana mauti imepanda madirishani, imeingia mpaka majumbani mwetu. Haleluya. Mauti imeingia mpaka majumbani mwetu. Mwaite wanawake wenye ustadi wanaojua kuomboleza, maana mauti imeingia mpaka majumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kuwa watu wa Mungu. Mungu anatuhitaji. Kila mtu ajitambue nafasi yake aliyopewa, maana mauti imeingilia madirishani mpaka majumbani mwetu. Mauti imeingia. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wenye ustadi? Haleluya. Mungu anasema wako wapi wanawake? Mkawaite waje tena haraka, wenye ustadi wa kuomboleza, maana mauti imeingia. Hata kanisa la leo Bwana anauliza mchana wa leo, kwa wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wenye ustadi? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake wa Makulu? Wako wapi wanawake wa FPC wenye ustadi wanaojua kuomboleza? Maana mauti imeingia mpaka majumbani mwetu, maana mauti imeingia mpaka makanisani. Wako wapi wanawake? Mchana wa leo Mungu anauliza, uko wapi mwanamke unayojua kuomboleza? Maana mauti imeingia kanisani, maana mauti imeingia majumbani mwetu. Na anasema mstari kama sikosei wa 22, anasema mizoga itazagaa, mizoga itaanguka kama Hata mabinti zenu wajifunze kuomboleza. Mabinti mpo? Mabinti mpo? Mnapoambiwa njoni kwenye umoja wa kina mama, mabinti msiwe mnakaidi. Nyinyi ni wanawake. Nyinyi ni wanawake, hamtabadilika. Ni wanawake na mnakoelekea mtakuwa kama mimi. Sasa uko wapi usipojifunza kuomboleza? Lazima tufike mahali watu wa Mungu tujitambue kuwa ni wakina nani. Unapokuwa mahali popote ujitambue kuwa wewe ni nani. Unapokuwa kazini ujitambue kuwa wewe ni nani. Unapokuwa nyumbani ujitambue wewe kuwa ni nani. Unapokuwa popote pale ujitambue kuwa wewe ni nani. Popote unapokuwa ujitambue kuwa wewe ni nani. Bwana ana haja na wewe. Bwana anataka umtumikie. Bwana anataka kuzungumza na wewe. Bwana anataka akutumie. Bwana anataka kuinue. Bwana anataka afanye kazi na wewe. Lazima tufike mahali tubadilike. Kama alivyosema wa asubuhi, usibaki na kusema mimi nimeokoka, ukawa unahesabu miaka, unasema mimi toka wokovu nina miaka 20. Miaka 20 si kitu bila Yesu. Ni lazima umtangulize Yesu katika maisha yako. Unapokuwa popote pale, lazima umtangulize Yesu, ndipo uhesabu miaka. Miaka haitakupeleka mbinguni. Mbinguni utakwenda na utakatifu. Umetenda nini? Hata kuuliza umeokoka toka miaka 50. Wengine anasema mimi toka na mwaka 60 nimeokoka, lakini Bwana anataka kuangalie unaye Yesu. Miaka haikupeleki mbinguni. Miaka haikupeleki mbinguni. Utakatifu na kupeleka mbinguni. Utakatifu na kupeleka mbinguni. Yesu ndio daraja. Yesu ndio nguzo. Haleluya. Haleluya. Wakina mama, haleluya. Tufike mahali tubadilike. Tubadilike. Kama wewe ni mama, fika mahali unabadilika. Haleluya. Fika mahali unabadilika. Useme ipo siku mimi nitakuwa wapi kama Yesu anakuja. Kama ni binti, ufike siku useme kama ananikuta huku uchochoroni, Yesu atanikuta nafanya nini? Sio mchungaji Nsemwa unamuogopa. Muogope Yesu aliyekuokoa. Umuogope Yesu. Yesu peke yake. Unaposafiri, safiri na Yesu. Unapokwenda popote pale, nenda na Yesu. Tembea na Yesu. Yesu ndio mlinzi wako. Yesu ndio anayekuongoza njia. Kila unapokanyaga, kanyaga na Yesu. Kila unapotembea, tembea na Yesu. Kila unapokaa, kaa na Yesu. Kila unapoomba, omba na Yesu. Kila unapohubiri, hubiri na Yesu. Kila unapopika, pika na Yesu. Unapokuwa kazini, kaa na Yesu. Uko ofisini, kaa na Yesu. Yesu ndio njia. Yesu ndio uzima. Maana Yesu anasema mimi ndio njia na kweli na uzima. Mtu hawezi akaingia kwa Baba ila lazima upite kwa Yesu. Haleluya. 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 Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Lazima tufike mahali tubadilike. Tusifarijike na muda. Muda si kitu. Muda si kitu. Lakini lazima uhakikishe uko na Yesu. Amina. Lazima uhakikishe uwe na Yesu. Uwe na Yesu. Sio unakuwa na mashaka. Tembea unajiamini maana una Yesu. Sio lazima eti unatembea ukiwa na mume unajifanya mtakatifu, ukiwa peke yako unapuyanga. Lazima utembee na Yesu popote pale. Hata unapoenda mahali mume wako hana wasiwasi, maana ana uhakika. Manake wewe ndio shahidi wa maisha yako. Hata mume wako, hata wakipeleka maneno, wakisema mke wako yuko hivi, anasema mke wangu ninamuelewa. Hata wewe mume wako akitoka, wewe ndio mtetezi wake. Unasema mume wangu namfahamu. Si uweke kiulizo, unakuwa na wasiwasi. Mimi namshukuru Mungu, mume wangu mimi ninamwamini 100%. Ninamwamini maana ninajua ana Yesu kiuhakika. Hata nimkute Mama na mama, najua wanaongea habari za Mungu tu, hakuna kitu kingine. Hata kama mtu atapeleka maneno yasiyo, anataka kitu, lakini najua mume wangu amesimama, hakitawezekana. Hata yeye vile vile ananiamini, ananiamini. Mimi ndio mzungukaji kuliko mume wangu, ninatembea, ninazunguka. Wewe mume gani kuache miaka, mimi nimekaa miaka 7 chuoni, niko na wachungaji huko, lakini ananiamini kuwa mke wangu ameenda kusoma. Amina. Kwa hiyo utembee unajiamini mwenyewe, sio uchungwe kama mbuzi. Lazima ujiamini. Popote unapokuwa unajiamini mama, popote unapokuwa baba unajiamini. Unajua ukifanya tofauti unamdhalilisha mwenzi. Ukifanya kinyume unamdhalilisha mwenzi. Amina. Lazima ujiamini. Kila unapokuwa uwe na Yesu wako. Kila unapotembea mtangulize Yesu, maana Yesu ndio dira yetu. Amina. Hiyo ndio inayokuongoza kwenda kushoto, unaenda kulia, unanyoka, unafanya nini? Kama ilivyokuwa wana wa Israeli waliongozwa mchana kwa nguzo ya wingu, usiku kwa nguzo ya moto. Leo uongozwe na nguzo ya Yesu Kristo. Safari yako ongozwa na Yesu Kristo. Angalia Yesu anataka kufanya nini. Akisema tulia hapo tulia. Akisema songa mbele songa mbele. Akisema rudi nyuma rudi nyuma. Maadamu Yesu amesema. Mwanadamu hata aseme. Mimi nashangaga mtu eti anakwazika na mtu anamwacha Kristo. Wewe huna Yesu. Maana aliyekuita ni Yesu Kristo. Na siku unayoita hamkuwa wawili. Ni Yesu Kristo aliyekuita. Huyo ndio wa kumtazama. Huyo si hakukwazi. Mwanadamu atakukwaza, lakini Yesu hakukwazi hata siku moja. Na hakuachi, labda wewe ndio uondoke uwe nje na yeye. Amina. Labda wewe uondoke. Maana na Yesu anasema Yohana 14:15 kama sikosei, anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiyatenda niwaamruyo. Mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Yohana 15:14 anasema hivi, mkinipenda mtayatenda niwaamruyo. Amina. Kwa hiyo rafiki yetu mkuu ni Yesu Kristo, huyo pekee ambaye habadiliki. Ndio maana hata mwimbaji anasema nimempata rafiki asiyebadilika. Ni Yesu. Yesu habadiliki. Yesu unakuwa naye usiku na mchana, Yesu unaye mchana, unaye usiku, umelala usingizi, Yesu unaye, anakulinda, anakupigania. Lakini ukiona umekabwa usiku, ni wewe mwenyewe umemwacha Yesu, rafiki yako mkuu. Lazima tujitambue. Tujitambue katika wokovu wetu, kwa sisi ni wakina nani. Ukishajitambua hutacheza, hutafanya mchezo. Watu wa Mungu tuamke. Tuamke, usiku umeendelea, mchana umekaribia. Ni lazima tuamke, tubadilike watu wa Mungu. Tusipige mark time kila siku hapo hapo. Unapiga mark time, lazima usonge mbele. Maana tumetangaza vita na shetani. Tumetangaza vita na shetani. Unapookoka umetangaza vita na shetani. Na shetani halali usiku na mchana, anapambana na wewe. Na angekuwa sio malaika wanaokulinda, shetani halali anakutafuta. Hawezi akaenda kumtafuta mlevi, anakutafuta wewe ili aweze kukuangamiza. Na anasema anaangamiza, anachinja, anaangamiza kabisa kabisa. Watu wa Mungu tusicheze. Tusicheze na dhambi. Dhambi itatutafuna. Dhambi itakutafuna. Dhambi itakuua. Usicheze na dhambi. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Yakobo 4 mstari wa 7 na 8. Ndiyo habari hizo zilipo kwa basi mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa hiyo tumpinge shetani kwa nguvu zetu, atakimbia huku tukimkaribia Mungu. Lakini utamkaribieje Mungu? Utampingeje shetani wakati wewe Dhambi. Nimesema hivi, kuokoka kwa muda mrefu sio tiketi ya kwenda mbinguni. Umeokoka, umehesabu na miaka 50, toka umeokoka na miaka 60, lakini sio tiketi ya kuingia mbinguni. Mbinguni ni utakatifu. Una Yesu utaingia mbinguni. Una miaka 100 toka umeokoka, kama huna Yesu mbinguni huioni, utabaki na historia. Sasa chagua, ubaki na historia, ubaki na Yesu. Lazima tubadilike. Wakina mama tupo. Anasema wako wapi wanawake wenye ustadi? Mniitieni haraka. Bwana wa majeshi asema. Wako wapi wakina mama wa makulu walio na ustadi wa kuomboleza? Watuombolezee, maana mauti imepanda madirishani, imeingia mpaka majumbani. Watu wa Mungu, tubadilike, tujue namna ya kumwombolezea Mungu. Tuombe wanawake, tuombe, tuwe na mshikamano. Wanaposema akina mama tukutane ili tuweze kuomba, watu tuombe, tuombe ili na ndoa zetu ziweze kuwa imara. Lazima tuombe, tuomboleze, tusikae tunapiga stori, tusijadili stori. Lazima tuombe Mungu, tushikamane, tuwe na umoja. Wanawake, umoja wa wanawake, maana ya pale umoja wa wanawake, umoja uko wapi kama dhambi inaingia madirishani, majumbani mwetu? Lazima tushikane, watu wa Mungu, tushikamane, tuombe ili tuweze kupona. Anasema kitabu cha Ibrania 2:3, anasema tutapateje kupona tusipoujali wokovu wa namna hii? Tutapateje kupona tusipoujali wokovu wa namna hii, mkuu wa namna hii? Ni lazima tuweze kubadilika, tujitambue kuwa sisi wakina nani. Esther aliposikia habari hizo alisema tutavaa magunia ili tumuombe Mungu, na nyewe wenzangu mkaombe, tufunge siku 3 ili tuweze kumuomba Mungu. Hakika walifanya hivyo, walikuwa na umoja. Wayahudi wote walifunga na kuomba. Esther naye akaamuru wajakazi wake afunge na kuomba. Hata alipofika kwa mfalme, yuko nje, mfalme alipomuona tu akasema, Esther, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Leo Yesu anauliza, unataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza, unataka akufanyie nini mama? Yesu anauliza, unataka kufanyie nini baba? Bwana anakuuliza, unataka kufanyie nini? Maana amesikia kilio chako, maana amesikia uhitaji wako. Bwana anasema, unataka nikufanyie nini? Yesu huwa anauliza, hakufanikishi bila kukuuliza, hata kama anajua unahitaji nini, anataka utamke kwa mdomo wako, unataka nikufanyie nini? Hata yule Bartimayo walipoigiza hapa, Bartimayo anapopiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Alijua ni kipofu, haoni, na alijua anataka kuona, lakini alitaka atamke mwenyewe, maana alizoea kuomba pesa. Siku hiyo alitaka atamke mwenyewe, unataka nikufanyie nini? Akasema ninataka kuona. Akasema upate kuona, na akaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake, tusimame imara tumuombe Mungu. Tusimame imara tumuombe Mungu. Tuomboleze, maana Mungu ametupendelea wanawake. Alijua kwa wanawake ndio wanajua kuomboleza. Jamani, hata kwenye masherehe mwanamke asipokuwepo, akiwepo wanaume watupu, hiyo haitakuwa sherehe, maana haina vigelegele, haina mapambizo, haina cha nini, maana wana pambo. Na ndio maana Methali anasema mwanamke ni nini? Ni taji ya mwanamume. Maana mwanamke anajua kupendezesha. Yawezekana leo ingekuwa ni sherehe ya wanaume, sijui kama tungeona hivi. Maana wanawake tunajua kupamba pamba, hata ndani ya nyumba, hata kupika. Mwanamke anapenda kuweka vitu vingi vingi ili chakula kiweze kuwa kizuri. Mwanaume hata kipika mchemsho hivyo hivyo, lakini mwanamke ana vikorokoro vingi. Mwanamke unakuta hapa bado, Mimi leo nikasema mume wangu tunavaa sare. Akasema sawa. Nikasema tunavaa sare. Leo sare. Nilikuwa nimechagua gauni lingine jana, nikamuuliza unavaa ile nguo ile? Akasema nitajaribu. Nikasema jaribu hapa panione. Akajaribu. Nikasema kesho hakikisha unavaa hii na mimi navaa hii. Akasema sawa. Nikachungulia, nilikuwa kupika, nilipoona amevaa sare, nilikuwa nimenyosha nguo mbili. Nikasema lazima nimechishe na pacha wangu. Kwa sababu hamuoni leo nimependeza. Nimependeza. Yaani leo siwezi kujitambulisha kwa mimi ndio mama mchungaji. Kwa sababu alisimama akasema mchungaji aomba, alivyoomba wakitazama hivi akajua hapa pacha ndio yule. Haina shida kujitambulisha. Kwa hiyo wanawake ndivyo tunavyotaka. Mwanamke yuko kama mtoto. Anataka, yani mwanamke yuko kama mtoto. Na usipomfanikisha mwanamke, aisa hiyo haitakuwa nyumba. Akinuna mwanamke sio nyumba hiyo. Lakini kwa sababu kumbe mwanamke ujitambue kwa wewe ni wa muhimu. Hata ndani ya nyumba wewe ni nguzo. Ukitoka wewe nyumba ile, hata mgeni akija asipomkuta mama, kwa kweli anakuwa ukiwa, kwa sababu mama hayupo ndio mkarimu. Na akiwa mnyimi baba, mama asipokuwa mnyimi mambo yatakwenda. Lakini ukiwa mnyimi mama, ndugu yangu, baba hata uwe mkarimu hamna kitu. Hamna kitu. Maana mwanamke ni wa muhimu tu, ujitambue kwa wewe mwanamke ni wa muhimu kila mahali. Japokuwa Biblia hii inasema wanawake ni vyombo dhaifu, lakini pamoja na udhaifu wetu ndio tuliokuwa wa kwanza kwenda kumuona Yesu Kristo. Ndio sisi tuliosema wanaume Yesu amefufuka. Haleluya. Ndio waliyerudisha habari. Kwa hiyo ujitambue mwanamke kuwa wewe ni wa muhimu. Haleluya. Usijidharau. Usijidharau. Lakini maadamu, lakini usimame kwenye msingi wa Mungu. Usije ukasema amesema sisi wanawake ndio wa muhimu, sisi wanawake, lakini kwenye utakatifu ukoje? Unaweza ukawa mwanamke lakini Mungu asikutambue. Ni lazima ubadilike, watu wa Mungu. Tusicheze na dhambi. Tumeizoelea dhambi. Tufike mahali tubadilike. Watu wa Mungu, tufike mahali tubadilike. Sisi ndio tunaweza tukafanya nyumba ikakaa vizuri. Tunaweza tukasababisha nyumba ikakaa vizuri. Tunaweza tukasababisha familia ikakaa vizuri. Lakini kuwa na Yesu. Hata kwenye misiba wanawake wakiomba, wakilia, wanalia, wanasema kweli kule kuna msiba vijijini huko, sio mjini. Analia mwanamke, analia, anapanda na shuka, anapanda na shuka, nafikiri anaimba, anaomboleza. Lakini mwanaume unakuta anapiga story kule, anaota moto. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wenye ustadi, ili waje watuombolezee? Maana dhambi imeingia, dhambi imeingia ulimwengu. Tuombe, watu wa Mungu, tuombe. Sisi ndio wa kuombea hata nchi yetu, sisi ndio wa kuombea hata uchaguzi wetu, ili mambo yaende vizuri, ili tumpate rais mzuri. Wanawake wenye ustadi tuko wapi? Tuamke ili tuweze kuomba. Baadaye sisi wenyewe tunaanza kusema yule mtu yule, yule mtu yule, kumbe hatukuomba. Tubadilike tuweze kumuomba Mungu, tuweze kuomba Mungu ili kanisa liweze kupona. Ni lazima tumuombe Mungu. Ili kanisa liwe na umoja, ni lazima tuombe Mungu. Maana nasema katika kanisa wanawake ndio nguzo, ndio tunayejua. Ona siku ya leo tumejipanga wanawake, sio kama kuna hela tunapata kwa shida. Wakina mama mmepata kwa shida, mumehangaika, mmefanya vibarua, yawezekana mmesomba michanga, mmelima vibarua ili muweze kutegemeza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni wa thamani kubwa. Mungu amekuita. Mwingine ameitwa ahubiri, mwingine ameitwa fagie kanisa, mwingine ameitwa pambe, mwingine ameitwa aombe. Kila mtu ametoa karama mbalimbali, lakini roho ni yule yule. Anayefagia roho ni yule yule anayetenda kazi. Anayepiga magoti kuomba, Anatukumbuka, na ndio maana tupo mpaka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tujue namna ya kwenda na Mungu, tujitambue, kila mmoja aweze kujitambua kwa yeye ni nani. Amina. Tumejifunza juu ya kujitambua, kwa kila mmoja ajitambue kwa yeye ni nani. Usiona kuja kiasara hasara, ujitambue kwa wewe ni nani mbele za Mungu. Ujitambue hivyo na Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mwanadamu anaweza asikuone, lakini Mungu anakuona vizuri sana. Toka mwanzo unapowaza kwa ajili yake, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kwa maneno haya ninasema na Mungu awabariki. Nitakwenda kuomba kuhitimisha maombi ili nikabidhi kwa muhusika. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu wa uzima, ninakushukuru na kukutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni mfalme wa wafalme, jemedari. Tazama Baba, ulikuwa pamoja nami Bwana toka mwanzo wa kipindi. Bwana Yesu, nimekuona Bwana, nimekuona ukinitumia Bwana, nimekuona Bwana, hukuniacha hata kidogo. Nimekuona hata kwa kusanyiko lako Bwana Yesu. Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana. Heshima na utukufu narudisha kwako Bwana. Haleluya. Nasema ni asante Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru Jehova. Na muda huu Bwana ninaenda kukabidhi tena kipindi hiki kwa muhusika. Ninakabidhi kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.